Yes, karibu sana 7 Media. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG na hii ni exclusive interview na mchekeshaji mkali wenu ambaye sasa hivi naye anapiga boxing, na nimekuja garage ambako gari aliyopewa zawadi na mtumishi wa Mungu GeorDavie kule Arusha kwa takriban zaidi ya miaka 2 iliyopita iko hapa garage ikiwa inafanyiwa marekebisho, na nimepewa taarifa kwamba kuna ajali ambayo ilitokea ambayo ilisababisha hii gari iweze kukaa hapa garage kwa kipindi kirefu sana. Sio kwamba mkali wenu alikosa hela ya kuja kuirekebisha, lakini matatizo ambayo yalitokea hapo kati ndio ambayo amefanya hiyo gari iweze kukaa hapa garage ndani. Sasa nimekuleta uweze kuiona ile gari na zile story ambazo zilikuwa zinasema kwamba mkali wenu huenda naye akafuata maamuzi ambayo aliyachukua Goodluck Gozbert ya kulichoma gari lake ambayo alipewa zawadi, huenda na mkali akalifanya. Lakini nimekuja kumsikiliza na kuliona gari na kuwaonesha Watanzania usalama wa ile gari ilivyo sasa hivi na ikoje. Twende garage ndani uweze kuona kila ambacho nakwambia hapa muda huu. Gari ipo na hii gari iko huku ndani inarekebishwa. Tulisikia ilipata ajali, lakini hatujajua sasa hivi kama mkali wenu anaendesha hii gari. Na mimi binafsi ni muda mrefu sana tangia nimesikia mkali anaendesha hii gari. Walete watazamaji wa 7 Media huku ndani tuweze kuona kila ambacho kinaendelea huku. Walete. Yes. Hapa ndani. Yes. Gari ile kule, gari ile pale ambavyo unaiona ni BMW X5. Zawadi ambayo alipewa na mtumishi wa Mungu bilionea GeorDavie. Unaweza ukaiona ikiwa imepaki hapa pamoja na magari mengine garage. Alafu gari mbona bado ni mpya? Mnaiona gari? Gari bado ni mpya hii. Gari bado ni mpya. BMW X5. Hii ni X5. Unaweza ukaona muonekano wapo. Wazungushe waone gari muonekano wake ulivyo. Wazungushe waone gari ambavyo inaonekana. Gari bado ni mpya kabisa, kinanda kabisa. Sidhani kama mkali wenu anafikiria kuichoma moto hii gari. Hivi kweli mkali wenu anaweza akaichoma moto hii BMW X5? Ataweza? Gari hii hapa jamani. Gari hii hapa, chuma hiki. Unasema oh, gari sijui nini. Haya, gari ya mkali wenu hii hapa. Na sidhani kama mkali anafikiria kuichoma moto hii gari. Sidhani, bado kabisa kinanda, kama imetoka yadi. Nimuulize kwanza mkali. Mkali wenu umejificha wapi baba? Eh bwana, nimeiona gari bwana. Wabongo wanasema nao utaichoma moto lakini bado ni mpya kabisa. Njoo bwana tupige story kadhaa hapa ndugu yangu. Imebidi nije kuiona gari kwa sababu Watanzania wanasema na wewe umechafuka unataka kuichoma moto gari yako.
Inakuwaje ndugu yangu?
Tuko vizuri. Shwari.
Rangi zangu hizi rangi za kike, 7 Media orange.
Orange. Useme rangi za kike. Bwana tuko vizuri mkali.
Inakuwaje ndugu yangu?
Nimekutembelea bwana hapa tupige story kadhaa.
Ah, wa. Tupige papa au jua kali baba.
Hapa hapa jua ni kali lakini tujitahidi. Tunataka kuona gari wanahisi kwamba oh, mkali kakasirika naye anataka kufuata upepo wa Goodluck Gozbert. Gari nimeikuta ni mpya kabisa hii mkali wenu. Kama hujawahi kutembelea hivi.
Gari ipo, gari ipo, gari ipo kama unavyoiona bwana ndugu yangu. Magari yapo. Haya bwana, magari ya kupewa haya. Tunaishi nayo. Tunaishi nayo. Kwa nasema alhamdulillah, ila mimi gari langu lipo. Ni ile hapa gari. Sio kama nimeuza au nini, gari langu jipya na nizima kama unavyoliona.
Nzima kabisa.
Si ile gari kakaangu.
Bwana.
Toka nikuuzie na kuuzia sio nikuchome moto.
Mkitaka kuziwa hii gari semeni, sio ichomwe moto.
Kidogo
Hiyo ni kauli ya mkali wenu.
Yeah.
Sawa, niambie cha kwanza kabisa ulijisikiaje baada ya kuona zile video za Goodluck Gozbert kwamba amechoma gari ambayo alipatiwa zawadi na mtumishi wa Mungu GeorDavie?
By the way, kiukweli sio nzuri, haileti taswira nzuri kwa jamii kwa sababu mtu aliyekupa gari alikupa katika moyo safi. Alikupa gari kama zawadi, kama reward, yani bwana. I think Goodluck alivyopewa kama nilivyopewa mimi tu. Mimi nilipewa kama zawadi kwa nyimbo nilifanya, akaipenda na kuzawadia gari. The same kwa Goodluck. So unapokuwa umechoka gari usiigawe au usifanye kwa kuifedhesha, ukamfedhesha mpaka aliyekupa gari. Kitendo cha Goodluck kuchoma gari sio tu Watanzania wamekereshwa. What if yule mtu ambaye kampa kamfedhesha, alafu maneno anayosema sio gari alikuwa sahihi hivi na hivi. Sio kitu kizuri, yani sio kitu kizuri kwa sababu GeorDavie anapa watu wengi vitu, licha tu gari. Katupa sisi magari ambayo maarufu maarufu kidogo watu wamefahamu. Lakini kuna watu wengine kapa siri siri, alete picha mzuri kwa taswira. Kama umechoka kuna vitu vingi vya kufanya. Unaweza ukaiuza au ukampa ukapeleka VETA pale watu wakaifanyia ufundi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi gari yangu hii hapa hapa garage.
Iko poa kabisa, iko poa, lakini kuna changamoto ndogo ndogo tatu. Nimepaki muda mrefu kiukweli kabisa, siwezi kuongopea.
Kweli muda mrefu nilikuwa sijakuona nayo barabarani.
Muda mrefu nimepaki gereji hapa hapa, ni gereji, ndo gereji yangu kubwa, ni gereji kwa kakaangu. Nikaa nawaza nifanye kitu gani muda mrefu, lakini zaidi ya kupewa ni gari ya kupewa. Ningesema ningeweza kuiuza, lakini sema hapana, hii ni zaidi ya kupewa, lakini gari yangu na mamlaka nayo. Ila kanishangaza Goodluck kuichoma moto. Kwa nini uichome moto? Inawezekana labda kwa mazungumzo yake sijui imani yake haba. Goodluck ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu wote ambaye mwenye strong faithful, imani thabiti, hawezi kushinikizwa akaichoma gari moto. Sidhani kama yuko sahihi. Ila kwa upande wake ukimsikiliza inawezekana yuko sahihi kwa yeye na Mungu wake na madhabahu yake ambayo anaiamini. Lakini kwangu mimi sidhani kama yupo sahihi kuchoma gari moto. Watu wana dhiki brother, maisha ni magumu ndugu yangu, maisha ni magumu, maisha magumu sana. So ukipata nafasi mtu anakupa gari, thamini, appreciate. Yaani bora wewe ndugu yangu umepata shida, unauma ndugu yangu mkali, natakiwa na milioni 7 mwanangu, nafanyaje? Ah, mwanangu ngoja tu niuze hii gari. Hapo hata Mungu anakubariki. Lakini unaichoma gari without any kind of reason. Au kesho nakushuta mimi nikiuza hii gari basi jua nina shida, nimekwamata kweli kweli. Sasa nikaiuza, kanunua tu gari ndogo ka EST au ka Crown tu, hii gari ka kubwa, ningeendesha maisha yangu gari nyingine, nikafanya vitu vya msingi kwa sababu na mamlaka nayo. Mimi na mimi hata GeorDavie akisikia na mkoloni kauza ile gari baba, akiniuliza sababu naweza nikampa, na sio, na sidhani kama atakuwa na haja kuniuliza sababu, kwa sababu ni gari yangu kanipa, kaniambia gari yako ifanye unavyoitaka, lakini sio kufanya ikamfedhesha hata yeye aliyekupa. Yes.
Nimefurahi kusikia kwamba yani bora ukaiuza hii gari kwa ajili ya kusaidia mtu fulani au kujisaidia wewe binafsi, lakini sio kwa ajili ya kumfedhehesha mtumishi wa Mungu ambaye alijitoa kwa ajili ya kusaidia.
Yeah. Sijui unaelewa. Yaani watu wengi wanashindwa kuelewa. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alipewa gari, sitaki kumtaja jina. Yeye ndio kwanza kupewa, akaweka bonde gari yake. Aliweka bonde kupana maisha magumu, alimpiga, akaanza kwa gari bonde kwa milioni 5. Ikapanda milioni 8, ikapanda milioni 1, alihangaika kweli kutafuta hela. Lakini baadaye nikasikia baba alimwambia baba akampa ile milioni 1, akaenda kuigombea ile gari. Ushansoma? So simple and clear. Kwa hiyo hata mimi ikitokea nimeiuza, basi kuna changamoto ambayo imesababisha nikiuza sijamfedhesha yeye. Na hawezi kuniuliza sababu kwa nini umeuza, kwa sababu ni gari yangu alinipa kwa mapenzi ya dhati, kadi kila kitu changu, ni gari yangu ipo. Gari nimepaki hapa zaidi ya mwaka na ni yangu. Umeona? Sio kama itembee kaka, gari inatembea hivyo, lakini sometimes tunaona nikaiharibu tena tena kwa ntilia, au sometimes tu mwenyewe tunaamua kwa sababu ya gari. Mwenyewe huyo gari kubwa kama unavyoona, mwenyewe naiogopa, ni maisha yangu na gari.
BMW X5, gari ya gharama
2010 kakaangu. Hii sio, hii ni old, sio old, hii ni new.
ni noma mzee.
Hii ni unaona inavyotisha mdogo wangu. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, tuambie sasa wewe kama miongoni mwa watumishi pia, kwa sababu mtu yote ambaye anamwamini Mungu ni mtumishi wa Mungu pia.
Mimi sio mtumishi, acha kuna
Sasa wewe ni muumini au?
nani? Mimi mtumishi, mimi mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi wa Mungu.
Wewe mtumishi wa Mungu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ah, basi wote sisi watumishi wa Mungu hapo sawa.
Tunamtumikia Mungu.
Ah, maana unajua neno
Cheo cha uchungaji ndo ambacho bado
hapo maana ukisema neno mtumishi wa Mungu ni kama unampa ukuu, ndo naogopa ukuu, siutaki, sijafika mimi bado nina madhaifu, bado nina dhambi ambazo nazifanya kama kijana. Kwa hiyo sasa kujipa ukuu, sasa kujipa utukufu au nini, afu naogopa. Kwa hiyo kama mtumishi tunamtumikia Mungu kwa njia yoyote, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Yeah.
Sawa. Hivi neno lipi ambalo unaweza kumwambia mtumishi wa Mungu GeorDavie baada ya hiki ambacho kimetokea? Goodluck Gozbert amechoma gari yake moto akidai kwamba yeye ameongozwa na Mungu wake na amemwambia ni hatakiwi na hapaswi kuendelea kutembelea lile gari wala kumpa rafiki yake yeyote. Unamwambia nini mtumishi wa Mungu GeorDavie kwa hili ambalo limetokea, wewe kama kijana wake?
Mi namwambia tu kwanza GeorDavie kwanza yani GeorDavie ni mtu very imara. Unajua watu wengi wanaanza wakahisi labda ili jambo linatokea GeorDavie inawezekana kamekaba analia au na huzuni au na mawazo. Watu wengi ambao hawamfahamu GeorDavie wanarejea tu kama binadamu wa kawaida, lakini kwa ukubwa wake ambao Mungu kambariki, unabii mkuu wake ambao Mungu kambariki, yeye huenda kwa sababu yupo tu amerelax na enjoy acheza muziki wala wazi, kwa sababu huenda kinachotokea kialishakiona, sijui unaelewa. Ile cha kumwambia tu kama binadamu, kama mtu ambaye alinipaga gari, alinipa vitu vingi, Mungu azidi kumbariki, azidi kuwasaidia, azidi kuwatekelezea mahitaji yake watu ambao wanahitaji na watu ambao wanaweza kumfikia na wasiomfikia pia. Azidi kufanya kazi ya Mungu kama anavyofanya au kama alivyofanya, anavyofanya na atakavyoifanya. Mungu azidi kumtia nguvu kwenye engo yoyote, kwenye jambo la leo, kesho na kesho kutwa, maana atatokea mengi, atatokea mengi. Hicho ndio kitu pekee ambacho napenda kumwambia babangu na Bi Mkuu GeorDavie.
Hivi kwa miaka hii miwili ambayo utangia umepewa hii gari mkali wenu, kuna chochote kibaya ambacho kimewahi kukukuta wewe ukiwa aidha ndani ya hili gari au kusababishwa na hili gari ambalo ulipatiwa na GeorDavie?
Bana, mimi sitaki maisha kupanda na kushuka, hiyo kawaida katika maisha. Leo changamoto hii hiyo kuendesha gari tu, labda tairi imezingua hivi ni vitu vya kawaida. Hata magari mengine ambayo niko nayo ni kawaida. Kwa hiyo wewe sasa mwenyewe sasa imani yako ikikutuma ambayo umeendesha gari hivi breki imefeli ukaona nataka kufa, huyo itakuwa imani yako ya akili. Gari lolote na changamoto. Ndio maana mimi leo siwezi kuwa na hofu ya kusema gari ipo gereji. Sasa ninaposema gari ipo gereji makusudi. Kwa sababu gari ipo gereji makusudi, mtu mwenye akili fika atasaje, mbona gari ipo gereji? Mauzauza ashaanza. Hauna kitu na magari mengi yako gereji. Sijui unanielewa. Kwa hiyo inawezekana pia gari pia kanzima, ila nimeamua tu kusema gari ipo gereji kuaminisha watu kwamba brother, hii ni gari tu ya kawaida, ni gari ambayo Mungu akupa kawaida, ni gari kama magari mengine, yanaweza karibika clutch, inaweza karibika brake, inaweza karibika tairi, kafika paki gereji kawaida, hicho ni kitu cha kawaida. So ni watu kwenye hofu ya kusema eti sijui tunavyopewa magari, sijui kuna mambo ya kishirikina na husisha. Sidhani, mimi sina uhakika kwa asilimia hata kidogo. Yeah.
Kwani maisha ya mkali wenu ni yamepungua? Mkali wenu kwenye kipaji chake amepoteza mvuto, mkali wenu hapati tena pesa kama ambavyo alikuwa anapata miaka miwili iliyopita. Nini ambacho sasa hivi kinaendelea kwa mkali wenu?
Yayo maneno ya watu, lakini mkali wenu ni mimi. Mimi ukitafakari maisha yangu kabla ya kuwa mkali wenu na sasa hivi hapa, mimi binafsi ndo najijua kuna utofauti mkubwa sana. Mafanikio ni nani? Mafanikio ni wewe. Mimi brother nikwambie, tangu naanza maisha najikuta tu napanda. Labda sikuwa na saa na miliki saa. Hata kama nikiumba ile saa siwezi kuiuza. Sijui unanielewa brother. Sikuwaga na gari BMW X5, lakini sasa hivi namiliki gari BMW X5. Nimetoka katika maisha magumu sana na maisha ambayo brother hadi leo mimi naendesha pikipiki. Yaani mimi ni mtu ambaye niko lile, mimi naishi tu maisha yangu. Nimetoka katika familia ya kimaskini sana. Mimi nimetoka katika familia ya kimaskini sana. Nimeishi katika mazingira ambayo hata wazazi wangu walishindwa kuweka umeme katika manyumba yao. Sometimes babangu tunalipa kodi 15,000, babangu upo anatoa vitu nje. Sasa hivi nitafakari 10,000 kwa sababu tu 15,000. Ni maisha magumu lakini niko na enjoy, niko very happiness. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikaa na gari lakini kwa nikaendesha pikipiki wala usishangae. That is me, that is me. Naweza nikakuta washikaji wa rafiki zangu najua, wanajua mkono shabiki yao lakini niko nao anatembea kwa mguu wa jinga, ngoja na pikipiki mishikaki tunaondoka. That is me. Mimi niko hivyo, niko real. Kwa hiyo hata ikitokea gari sina, maisha yamenipiga, mimi haitaniumiza, sitapata depression kwa sababu ndo maisha yangu naishi. Unajua kama mimi ni mbishi kwenye maisha, mimi maarufu najulikana, nafanya vizuri kwenye comedy, lakini nimejiingiza katika mchezo hatari wa ngumi. Kwa sababu gani? Nauchukia sana umaskini kuliko umaarufu. Umaarufu ni kitu ambacho kipo, lakini natamani sana kuwa tajiri, kwa mwenye hela nyingi sana. So kwenye engo yoyote ya utajiri mimi nafanya, lakini tajiri ili aendelee kuwa tajiri ni aishi tu maisha ya kawaida, lakini maskini ili aendelee kuwa maskini, jifanye tajiri. Ili utajiri jifanye tu unaishi maisha ya kawaida, utakuwa tajiri milele. Lakini maskini ukijifanya tajiri itakuumiza, itakukosa, itakunyonya sana. Ndio maana mimi kunifuatilia brother, mimi nikikutana natembea hivi nakula kwa mama ntilie, hauwezi kujaji. Lakini kuna watu ukisema, hey, unakula kwa mama ntilie, maisha yamempiga. Kwa sababu tuna pretend sana, tunaigiza sana maisha. Chumelea bwana mdogo wangu, kwa hicho ni kitu ambacho napenda kukwambia.
Sawa, hili ambalo limemtokea Goodluck Gozbert miaka mitatu, Goodluck Gozbert yuko kimya, hatuoni nyimbo. Instagram ameacha kuposti kabisa, YouTube ndo kabisa ameacha kuwapa mashabiki nyimbo. Huenda hiki ambacho amekitafuta hapa katikati kukifanya sababu ni kweli ikawa ni sababu au kuna mambo yake mengine anatuficha?
Huenda kuamini, mimi binafsi kuamini kama sio gari ndo sababu ya yeye I don't think so, sifikiri hivyo. Labda ana sababu zake. Mbona nasikia leo katoa nyimbo. Kafanya vile nikatoa nyimbo. Kwa pia huenda ikawa ni njia tu ya kutafuta tension, kufanya hicho kifanya. Hiyo inawezekana. Goodluck is a musician, msanii, ingawa anaimba nyimbo za gospel, kuimba nyimbo za gospel ukiwa tu msanii wa chochote kile. Uwe ni kijana ambaye kuna namna utafanya tu ujana ili mambo yako yaende. So iko. Kwa hiyo yeye sometimes unajua changamoto. Mfano kama mimi mwanangu, kwa siku nilibiwaga mango laptop, kamera, nilibiwa vitu vingi sana ya production. Nikawa na fail mwanangu hivi na lakini siwezi kukaa public, siwezi kuita mwanangu 7 Media mtu Baba Levo nimfanyie, haiwezekani. Kutangaza bwana nimeibiwa hivi, haiwezekani kwa sababu maisha ni wewe brother. Maisha ni wewe. Zao unajitengenezea maisha ndivyo hivyo. Ana hela alafu akadumu zaidi ya miaka 5, basi amini kweli huyu jamani ana hela. Lakini ukiona mtu anaigiza ana hela, hawezi kufika miaka 5 kuigiza ana hela wakati hela hana. So mimi ukiona siku nakwambia oya hapa sasa mkali nina hela na natengeneza gari, basi nina hela. Lakini siwezi kuigiza kusema nina hela wakati sina hela, hapana, siwezi.
Bana safi mkali wenu. Neno la kuambia mashabiki zako 2025 jua ndo hii, afu ndo Januari ya wiki ya mwisho ya Januari.
Hii imeanza vizuri jana. Jana imeanza vizuri. Ndio kwanza mwezi wa kwanza, lakini keka nyingi. Kachoma gari mwingine nafanyia interview sana mimi. So hizi ni neema, ni neema na baraka na maisha ndivyo yalivyo, maisha ndivyo yalivyo. Wakati mwingine tunainuka ili tuwainue wengine, tuinuka tuwainue wengine. Kwa hiyo mimi naamini kila mwaka Mwenyezi Mungu ashapanga schedule yako. Bwana mdogo wangu atafanya hivi, ataenda hivi, ataenda hivi, ataenda hivi, ataenda hivi, mwisho wa siku tarehe 31 mwezi wa 12 2025 utaishia hivi. Schedule ushapangiwa, ratiba na Mwenyezi Mungu tushapangiwa. Sisi tunafuata, tunatekeleza tu. Kwa hiyo ukiona mwaka huu umefeli, mwaka mwingine umefeli, mwaka mwingine ukifeli, wala usilalamike. Amini tu Mungu ana sababu zako wewe. Kwa sababu katika maisha kila mwanadamu Mwenyezi Mungu kamleta kwa makusudio maalum. Kuna mwingine ameletwa kwa sababu wawe mfano wa kufeli mpaka wanakufa. Unaona yule mwenzako yule, usije kuwa kama yule, ni mfano wa kumsababisha huyu aweze kuwa strong. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu kaleta amdidimize huyu ili apande, hiyo ndio sababu. Kuna wengine Mwenyezi Mungu kaleta duniani hawajui dhiki, hawajui maskini, hiyo ni sababu yake. Kwa hiyo sio kila mtu kama tutafanana. Maisha sio bongo movie kusema eti kwamba unaamka ndo familia ya kimaskini unapambana pambana alafu unafanikiwa, au ukiwa mwema sana ukiwasaidia watu unafanikiwa. That is not maisha. Maisha ni Mungu vile alivyokupangia. Kuna watu hawajui dhiki brother. Kuna watu wana maisha kama watoto wa Balesa, watoto wa Moa, hawajui dhiki, wanaishi, wamezaliwa mpaka wanakufa. Uarabuni huko kuna watu wanachezea magari, wana mahela kweli kweli. Hawezi kujua kama kuhusu na dhiki. That is the kind of life brother.
Ilikuwaje, hem niambie ulivyojisikia baada ya kupokea simu ya Goodluck Gozbert? Naamini kwamba mkuwahi kuzungumza na mjawahi kuwa hata washikaji kabisa yani. Ilikuwaje ulivyopokea ile simu yake?
Nilishangaa na aliniambia kwamba nangu inabidi uchome. Nauliza how come nilichoma? Yaani nawezaje kuchoma bila sababu? Nipe sababu. Sababu ambazo nipa yeye ni sababu za kiroho na sababu za kiimani. Ni sababu ambazo kwangu mimi ni weakness hizi kwangu mimi. Akinipa sababu za kidunia ambazo zinaonekana, mara kuna gari usiku wangu nilikapa, gari lilikuwa inapaka inatoa madamu kwenye steering, uje kuiona. Nikumbuka kweli mwanangu sio kuna gari inatoka steering, ningeweza kumwamini. Lakini anipa sababu, nimeongea na Mungu wangu. Mimi imani yangu anitume kama naweza kusikia sauti ya Mungu. Sina uwezo huu wa kusikia sauti ya Mungu brother. Kwa hiyo ni sababu ambazo kwangu mimi hazina mashiko, lakini kwa kesi zina mashiko na zina mata, ndio maana nikapata mpaka nguvu ya kuchoma. Yes.
Hiki ambacho kinasema kwamba ile gari ni kweli alibadilisha rangi au alifanyaje?
Yeah. Ile gari kwa sababu gari ni plate number unaangalia, ile gari ilibadilisha kwa ile rangi. Gari ilibadilisha rangi.
Namba ni ile ile.
Plate number ile gari ni ile ile kubadilisha rangi. Mimi gari yangu mimi Brevis nilikuwa nabadilisha rangi mara pinki, mara brown, mara hivi. Hata hii sijui kwa sababu tu nimepewa, lakini naweza kubadilisha rangi kama nyeusi kama nini, na uwezo yani. Kubadilisha rangi mbona simple, 700,000, 500,000, milioni 1 nabadilisha rangi simple. Yeah.
Sema naye Goodluck Gozbert neno la mwisho.
Nampenda sana my brother. Ni mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert, awe na imani strong katika maisha yake, itamsaidia. Kuna watu wanamwangalia kama kioo cha jamii, kuna watu wanamwamini. Kwa hiyo asije akasema kitu ambacho watu wanamwamini wakapoteza imani naye, au watu ambao wanamwamini mtumishi wa Mungu aliyempa gari, yeye akawa chanzo cha watu wengine wakapoteza imani kwa yule mtumishi wa Mungu, itakuwa sio sahihi, hata Mungu akitampendeza. Hicho tu.
Sawa, mimi naitwa Chance na hii ni 7 Media, tuko garage na tulikuja kuona gari ya mkali wenu ambayo alipatiwa na mtumishi au sio?
Mwambie Baba Levo nimuuzie Baba Levo. Baba Levo nimuuzie, nitampa tu bei rahisi tu.
Eti Bilevoba, uko tayari kununua BMW X5 ya mkali wenu? Utamuuzia shilingi ngapi?
Sasa hii tutaongea private base. Huyu naweza nikampa hata bei atakayoniambia taja bei, nitamuuzia yeye kaka.
Taja bei.
Yeah, atutende naye.
Bwana, safi sana. Hii ni 7 Media, usiondoke kwenye kurasa zetu zote, YouTube, Instagram, X, Facebook, TikTok, kote huko kama 7 Media. Asante kwa muda wako. Bye bye.